Kikosi utachezea. Ukisikia usiku mabati yanaluka, mfalme wa kitaa uko nje anapita. Ukisikia mtani kimeshachafuka, mfalme wa kitaa jua kesha kichafua. Sio makosa yetu kuwa hivi, sio makosa yetu sisi.
Macho ya paka auawe. Macho ya paka auawe. Sasa sikilizeni timu yangu. Nasikia macho ya paka yuko huku mlimani. Na issue ni moja tu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kumkamata au kumuua moja kwa moja huku huku.
Naombeni mnisikilize. Natoka kwenye uongozi. Macho ya paka hastahili kuuawa, isipokuwa anastahili kukamatwa tu. Msichukue sheria mkononi.
Je, akitokea akitaka kutuua?
Naombeni mnisikilize. Macho ya paka anastahili kukamatwa na si vinginevyo. Kama ikitokea nataka kuwaua, ni haki yenu kujilinda na sio kumuua. Nadhani tumeelewana.
Sometime unaweza ukataitiwa mkuu.
Nimesema macho ya paka anastahili kukamatwa na si vinginevyo.
Na ikitokea bahati mbaya labda amekufa,
Ni haki yenu kujilinda ila sio kumuua.
Umeeleweka mkuu? Ambacho nahitaji tugawanyike mara tatu. Sam na timu yako utapita upande wa kushoto, Kiduku na kuamini kwenye hii kazi.
Sikonde.
Utapita upande wa kulia na watu watatu kwa ajili ya kumkamata macho ya paka. Tumeelewana?
Tumeelewana, hilo limeisha hiyo.
Pia na mimi nitapita na watu watatu katikati. Lengo ni moja, tunahakikisha tumemkamata macho ya paka.
Macho ya paka.
Tumeelewana?
Huyu lazima tumdake leo.
Sam upande wa kushoto, Kiduku upande wa kulia. Na nyie nifuate. Oa, geuzeni kwanza nyie, njoni njoni. Mtu kazima hapa mnapitaje nyie? Ha? Unaona mambo gani haya? Si niwaambia huyu jamaa anaua, nilikwambia wewe na nilia hapo.
Wajomba mishe kama hivi.
Eh?
Mimi siendelei tena.
Wewe uendelee vipi?
Sasa sikilizeni.
Na hata mkuu.
Kaza.
Sikilizeni, sikilizeni. Huyu jamaa inabidi auawe haraka sana, kwa sababu vinginevyo ataendelea kufanya maafa mengine. Ndio tufanye kazi.
Aisee, twende twende. Timu yangu naomba mnisikilize.
Timu yangu ishapungua na kuna mmoja wetu ashapoteza maisha mlimani kule.
Oh, shit. Unasemaje?
Ndio hivyo. Yule jamaa kashaua mtu wetu mmoja. Kafa kifo kibaya.
Wae, yule jamaa namjua ni bonge la gaidi.
Sasa kinachofanyika hapa, mimi na agent tutaenda kwa ajili ya kufuatilia ule mwili. Na waliobaki tangulieni kitaa kwa ajili ya kumuinda macho ya paka. Hakikisheni anakamatwa.
Hiyo umesomeka. Yule jamaa namjua ni bonge la gaidi. Kwa sasa hivi simsikilizi za afisa agent wala nini, nakisikiliza kidogo changu. Nikikamata tunaua.
Ombeni muwe makini.
Twende.
Mwasiti! Wa Mwasiti!
Eh!
Mwasiti, hatuna muda wa kupoteza hapa.
Mbona ghafla hivyo hata salamu yenyewe hakuna?
Mwasiti, hakuna haja ya salamu.
Kuna shida gani tena Mwantumu?
Nimepata taarifa alipokuwa amejificha macho ya paka ametoroka.
Kwani alikuwa amejificha wapi?
Huko milimani.
Kwa hiyo unataka kuniambia sasa hivi yuko mtaani?
Na nasikia huko alikokuwa milimani amefanya mauaji.
Mungu wangu. Wakaka kama hawa hataki kabisa katika jamii.
Yaani Mwasiti, na nimeambiwa kwa huu muda nikusanye watu twende popote atakapokuwa macho ya paka.
Hasa lazima tuhakikishe macho ya paka tunamtokomeza.
Basi fanya haraka Mwasiti, tuondoke sasa hivi.
Twende Mwantumu.
Oa mkuu, oa kimenuka mtaani, watu wanakutafuta kibao kule wana mapanga. Tutembee muda huu.
Oa wewe acha ushamba, tunastuana. Vipi?
Oa, watu wapo kibao kule wanakutafuta wewe.
Wanamtafuta nani?
Tutembee mapema.
Nisikilize jamani. Nini? Tunamtaka huyo. Sawa, hebu nisikilizeni. Macho ya paka hapa hayupo. Ila hapa si mnaona amefunga? Nataka kuambia kitu kimoja. Nisikilizeni basi. Hapa macho ya paka hayupo. Ila kuna kijakazi wake anaitwa Side. Anaishi hapo mtaani.
Twende twende. Tulia nini? Kwanza tulia.
Waendeni basi.
Tulia, tulia.
Rodi wapi?
Tunaenda naye huyo.
Hataki kupona hata kidogo.
Wewe huyu lazima afe.
Maua,
Abe kaka.
naomba unisamehe kama kuna kitu niliwahi kukosea mdogo wangu.
Usijali kaka, kila kitu nishakusamehe toka mwanzo kwa sababu nakupenda sana kaka.
Nafurahi sana kusikia hivyo mdogo wangu. Na pia naomba unapoenda chuoni ujitahidi usome kwa bidii ili uje kuwa na maisha bora baadaye.
Usijali kaka, nakuahidi nitasoma kwa bidii kwa sababu ya maisha yangu ya baadaye.
Nitafurahi sana utakapokuwa na maisha mazuri.
Sawa kaka, usijali. Kingine nimefurahi sana ulivyobadilika kwa sababu sikutegemea kabisa.
Ushaanza na wewe.
Hamna kaka, kwa sababu kifo cha Macho ya Paka kimewabadilisha watu hapa mtaani pamoja na wewe.
Ni kweli, kwa sababu nimeona uhuni hauna faida yoyote. Na pia kuhusu kifo cha Macho ya Paka kimekuwa funzo kwa watu wote.
Sawa, hamna shida. Wifi yuko wapi nimwage?
Wifi yako yupo kwa mama yake na nilitarajia kesho atakuja pamoja na mwanangu.
Okay, poa, hamna shida. Nikutakie maisha mema wewe pamoja na wifi yangu Irene.
Asante mdogo wangu, nikutakie pia safari njema na masomo mema.
Sawa kaka.
Haya, kwaheri.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
nina habari njema kwako.
Habari gani tena mume wangu ataka kunifurahisha leo?
Nimefanikiwa kupata kazi.
Kweli mume wangu?
Ndiyo, kilichobaki ni kutia saini kwenye mkataba nianze kazi mke wangu.
Mume wangu, sikutegemea kupata hizo taarifa kabisa.
Na huu mtaa ulipopoa lazima nivimbe.
Mume wangu, si unajua ni jitihada gani tumefanya kumtokomeza Macho ya Paka?
Najua mke wangu ulikuwa kipaumbele kuhakikisha mtaa unakaa sawa.
Mume wangu, sasa nikuombe kitu kimoja. Kuanzia leo uache umbea.
Kuahidi kuanzia leo hii sitorudia tena.
Na sio leo tu, hata siku zijazo.
Nimekuelewa mke wangu.
Basi sawa, mimi naondoka zangu naenda kwa Mwasiti.
Je, mke wangu, tunaweza tukaenda wote?
Hamna shida, tuondoke.
Mtumu. Kwa kweli haikuwa rahisi.
Yaani wewe acha tu, sikutegemea kabisa.
Ndio hivyo, yaani sasa hivi mtaa umetulia tu.
Unajua nini Mwasiti?
Nini tena udugu wangu?
Yaani wananchi walikuwa na hasira kali, hawakumpata nafasi ya kuhema.
Hivi da Mwantumu, unataka kuniambia kwa yale yote aliyofanya Macho ya Paka ilikuwa ni rahisi wananchi kumwachilia aende?
Sio rahisi, ila acha watuone wabaya, lakini hakustahili kuishi yule.
Hebu ngoja kwanza da Mwantumu. Hivi yule sio Side? Side! We Side!
Halo.
Nzuri. Unajua anachekesha.
Kwa nini Mwasiti?
Yeye unavyomwona hivi Side na Kiduku naye kanyoa hivyo hivyo.
Yaani kama siku ile usingeonyesha ushirikiano, sasa hivi na ungekuwa mfu.
Kweli. Mimi mwenyewe nilivyokuwa natembea siku ile sijaamini kama ningekuwa hai mpaka sasa hivi.
Unajua nini Side? Sema tu wananchi walikuonea huruma sana.
Aise. Ila ndo mbadilike sasa.
Sawa, na licha kuwa kijana wa macho ya paka, nimeamua kuwa kijana ambaye anajipambania maisha yake mwenye kutimiza malengo yake.
Ehe. Sasa hii ndo aina ya vijana ambao tunawataka katika huu mtaa.
Sawa.
Sawa. Ila ukipata nafasi wewe pia.
Sawa, mimi nitaoa kama mwanaume, siwezi kukaa single muda wote.
Ah bwana Side, sisi kwa tunakusalimia tu.
Sawa, acha mimi niwaache.
Na kweli.
Shoga yangu una ratiba gani?
Yaani hapa nilikuwa nataka niende hapo sokoni nikanunue mboga mboga.
Basi tuondoke wote. Nimpitie na mume wangu Kizito, alafu niisahau.
Kwa nini tena udugu wangu?
Mume wangu Kizito amepata kazi.
Jamani, hongera mwaya.
Asante, ila natumaini sasa ataacha umbea.
Una mambo naye jamani, Damwantumu.
Basi tuondoke shoga yangu.
Sasa babu.
Fresh mwanangu, baadaye au
uhakika babu.
Jamani, nimeona huko mtaani.
Nini
Bosco ametoroka toka asubuhi gerezani.
Aha, wewe acha masiala kiongozi.
Hamna usalama hapa. Sasa sikilizeni. Inabidi tukawalinda wale watu waliohusika kwa namna moja ama nyingine.
Tuondoke basi
sasa hivi. Sikia. Twende kule kwa nani? Kwa Mwantumu na nani? Na Mwasiti.
Funga tuondoke sasa.
Kwa naishiwa ni bana.
Mimi na ushaingia.
Haya, mimi sikutoi shoga yangu.
Na wewe naye. Sawa.
Sawa, usiku mwema.
Nini tena?
Tulieni, msiogope, tulieni. Don Bosco ametoroka magerezani toka asubuhi. Yupo uraiani.
Tulieni, tulieni, punguzeni pressure. Wewe makini sana. Tafuta wote waliomzunguka na kusababisha wakamatwa.
Alafu nyie wanawake, muweni makini sana mnapotembea mtaani. Huko mtaani kimeshachafuka. Mnapotembea muwe na uangalifu.
Jamani, Kizito amepatikana kule polini, twende tukaone.
Wewe ndio yala yo.
Mume wangu. Mume wangu, usijali, utakuwa sawa. Hakuna kitakachokukuta. Usife. Mume wangu, usiniache. Mungu. Usiniache mume wangu. Mungu, nakupenda.
Pokea kwanza hiyo simu.
Hicho mlichoshuhudia kwa macho yenu ni mwanzo tu. Sikutegemea kama nyinyi mna roho mbaya kiasi kile na kusababisha kukamata kwangu, wakati nilikuwa msaada kwenu kuhakikisha tunandondosha macho ya paka. Lakini kabla sijarudi gerezani, nitahakikisha nyinyi nyote mnaonja mauti.
Mulike.
Twende. Unamwangalia Elia? Kwa sauti mwanangu. Twende 1 2 3 action.
Je, akitokea akitaka kutuua? Je, akitokea akitaka kutuua?
Cut.
Kama ikitokea akitaka kutuzuru.
Yeah, Bwana mpe uhuru.
Ikitokea akitaka kutuzuru
Sikia sasa. Je, akitokea akitaka kutuua?
Ah, mbona umempita huyu? Inabidi huyu yani unamdaka.
Sasa wewe ndio ungetakiwa nidake.
Kaka. Msubiri kwanza kaka. Umkataje hivyo kaka? Hem, kata vizuri bwana.
Ya macho ya paka auawe.
Hapo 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 hapo. Subiri subiri subiri. Subirini. Haya macho ya paka pisha hapo, pisha. Pisha, sogea hapo. Sogea hapo. Amka hapo upishe. Sasa umesikia wale wanaopiga namtaka huyu hapa. Njoo na mwingine mwenye mabanzi. Mwenye mabanzi. Sasa nyinyi hapo mtakuwa mnafanya tu, yani mnafanya kitendo cha kumpiga lakini yeye hayupo hapo. Mnapiga chini, yani mnapiga chini, sawa?
Sawa.
Wewe tulia.
Anaondoka huyo.
Mwache bwana.
Jamani, hapana bwana.
Wewe sasa mwanangu Side. Tasomana mwanangu. Au sio? Haina noma bwana.
Fresh basi baadaye basi.
Poa.
Wa jamani, poa. Hamna usalama huko. Wa jamani, ndio maana huko mtaani.
Poa nini?
Don Bosco amekamatwa.
Ah, kiongozi acha masia.
Eti amekamatwa tena.
Ah.
Ndio maana huko mtaani.
Ah, wewe acha masia.
Don Bosco ametoroka toka asubuhi gerezani, yupo Riorani.
Mitaa imemlea, ndo maana wake ufalme wakamgea. Msela wezi kumwonea, kitakuja kikosi utachezea. Ukisikia usiku mabati yanaluka, mfalme wa kitaa uko nje anapita. Ukisikia mtani kimeshachafuka, mfalme wa kitaa jua kesha kichafua.